Nataka kuwaaminisha watu uongo, ionekane Baba Levo ni mtu mbaya na nini. Na ubaya gani mimi? Na play part yoyote ambayo mwanaume anatakiwa kuplay.
Ebana, ishu ya Baba Levo pamoja na mke wake Mama Ruby na anayehusishwa pia mpenzi wake hapa namzungumzia Asma Chikatu. Ebana, kwa sasa hivi story imezidi kuwa kubwa sana na imepelekea mpaka Baba Levo kuweza kujaribu kuweka usawa, lakini bado hali imeonekana kwamba kuwa ngumu kwa upande wa mkewe, nikimaanisha hapa Mama Ruby. Lakini kwa ukubwa ambao kwa story hii ipo kwamba Baba Levo sasa hivi inaonekana kwamba anapitia wakati mgumu, haswa katika nyakati hizi ambazo katika upande wa mapenzi ni nyakati ambazo zimekuwa zikiwachanganya watu wengi sana, na Story Town ni kwamba Baba Levo imeonekana kwamba amenaswa na mchepuko, lakini kikubwa story ipo hivi. Sasa mimi nakuletea story kamili kuhusiana na Mama Ruby kuweza kuondoka kumwacha Baba Levo, lakini pia Asma kuweza kuwa na Baba Levo katika wakati mgumu. Ndio mwanamke ambaye alikuwa karibu sana na Baba Levo wakati ambapo mpenzi wake mke wake Mama Ruby alipoondoka Tanzania kwenda nchini South Africa. Sasa story ipo hivi. Wiki hii kwenye mitandao ya kijamii kulitawaliwa na habari za Baba Levo na mkewe kugombana, kisa Baba Levo kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Asma wa Cheka Tu. Usiku wa jana Baba Levo ameibuka na kufafanua nje ndani jinsi tatizo lilivyo. Kama ulipata wasaa mzuri wa kumsikiliza B Levo, Baba Levo alichozungumza jana, utakuwa umemtambua ni kiasi gani Baba Levo anampenda sana mkewe. Bana, bila shaka kila mmoja anakumbuka kipindi Mama Ruby alipotoroka hapa nchini Tanzania na kutimkia South Africa. Inasemekana kwamba Mama Ruby alikuwa ameenda kudanga. Inasemekana lakini alikuwa ameenda kudanga na alimwacha Baba Levo na kwenda kwa mtu mwingine huko nchini South Africa. Kwa alitoka Tanzania na kwenda South Africa kuweza kuwa na mtu mwingine. Na kama unakumbuka kwamba kipindi hicho ambacho Mama Ruby ameweza kuondoka kwa Baba Levo ndiko kipindi ambacho Baba Levo alianzisha mahusiano na Asma wa Cheka Tu, na walikuwa wanaishi pamoja kabisa. Na hata kama unakumbuka kwamba Baba Levo alishaiweka wazi kwamba wakati ambapo Mama Ruby ameondoka Asma alikuwa karibu sana na watoto, alikuwa anawalea watoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakwambia hapa, kwa hiyo ila baada ya maisha ya kuwa magumu huko South Africa, yani kwamba Mama Ruby baada ya kuweza kuondoka kwa Baba Levo na kwenda kwa mtu mwingine South Africa, maisha yakawa magumu kule South Africa, na mwisho wa siku Mama Ruby aliweza kurudi Tanzania. Na kama unakumbuka kuna kipindi ambako kulikuwa kuna story sana kuhusiana na Mama Ruby kuweza kutaka kurejea kwa Baba Levo. Sasa baada ya maisha magumu kuwa huko South Africa, Mama Ruby alimwomba msamaha Baba Levo tena, kama nilivyokuambia kwamba baada ya maisha magumu kuwa huko South Africa, Mama Ruby alimwomba msamaha Baba Levo tena mtandaoni. Yani kwamba kikubwa ambacho kinadhihirishia watu na ushahidi kwamba Mama Ruby baada ya kuweza kumwomba Baba Levo msamaha kwa ana kwa ana, nikimaanisha kwamba kwa wao binafsi, ilipelekea pia Mama Ruby kuweza kumwomba Baba Levo msamaha mitandaoni, na Baba Levo bila kusita akamsamehe. Tunafahamu kwamba hawa ni wazazi wana watoto wanne. Mama Ruby pamoja na Baba Levo wana watoto wanne, na sasa hivi tayari wamepata mtoto mwingine. Sasa hivi kama wewe kwa mfano hii kitu ambacho kimemtokea Baba Levo, ungekuwa kama wewe mwanaume, unaweza kufanya kama alichofanya Baba Levo kwa mke, yani kwamba hivi kama wewe, nataka nione maoni yako wewe mtazamaji, lakini familia wa Top Level, kwamba hivi ungekuwa kama wewe Baba Levo, unaweza kufanya kama alichofanya Baba Levo kwa mkewe aliyemkimbia akaenda kufanya biashara za mambo mengine huko South Africa, na inasemekana kwamba alienda kwa mtu mwingine. Sasa ungekuwa Baba Levo, wewe ungeweza kumsamehe? Ndio kitu ambacho watu walikuwa wanataka kujua kwamba kwa nini Mama Ruby ameweza kusamehewa na Baba Levo, na kwa nini Mama Ruby asiwe msikivu kuweza kujua kwamba wakati ambapo yeye ameondoka huku nyuma alimwacha Baba Levo, na Baba Levo alikuwa na watoto. Kuna vitu vingine ambavyo Baba Levo hatakiwi kufanya mbele ya watoto, yani hatakiwi kuwahudumia watoto kwa sababu yeye ni mtoto ni upande wa kiume. Kwa hiyo ilimlazimu Baba Levo kuweza kutafuta mwanamke mwingine, na mwanamke ambaye alimpata ni Asma wa Cheka Tu, na akawa anawalea watoto wa Wao. Sawa, Baba Levo amekosea sana kutovuja mahusiano na Asma. Je, pengine wewe unadhani kwamba Baba Levo amekosea sana kuto kuvunja mahusiano na Asma baada ya kurudiana na mkewe? Pengine wewe unaona kwamba wakati ambapo Baba Levo amerudiana na mke wake Mama Ruby, inasemekana kwamba Baba Levo bado alikuwa anaendelea mapenzi, anaendelea kuwa na mahusiano na Asma. Je, wewe unadhani kwamba wakati ambapo Mama Ruby amerudi, je, wewe ulikuwa unaona kwamba Baba Levo alikuwa ni wakati wake sahihi kuweza kuachana na Asma? Nataka nipate ujumbe wako wewe mwanafamilia Top Level kwamba wakati ambapo Mama Ruby amerudi kwa Baba Levo, je, Baba Levo ilimlazimu ama alitakiwa kuachana na Asma kwa sababu mke wake amerudi? Au kwamba unaona hili ni kosa ambalo Baba Levo amelifanya kwamba kuto kuachana na Asma na kuendelea na Mama Ruby, na mwisho wa siku Mama Ruby ameweza kujua kwamba still Baba Levo anatembea na Asma? Ama hii story imeweza kutengenezwa kwamba ili Baba Levo ama watu wengine ambao wapo katika hii wanaohusishwa katika hii jambo wanataka kutrendi. Je, mitandao itasaidia kusolve? Kwa sababu mara kwanza Mama Ruby alikuja mtandaoni akalalamika kuhusiana na Baba Levo, akaomba msamaha, vitu kama hivyo, na mwisho wa siku wakasolve. Na je, katika hili jambo watakuja tena mitandaoni kuweza kusolve? Hayo ni mambo ambayo yametokea kwa B Levo, Baba Levo, fundi majumba kuweza kutoka kuweza kukumbwa na tatizo hilo hasa upande wa mahusiano, na inavyoonekana kwa jinsi ambavyo Baba Levo alivyokuwa akiongea live, kwa sababu jana alikuwa Insta live, alizungumza sana kuhusiana chakato kama hili na mengi sana amezungumza kwamba yeye ni binadamu, vitu kama hivyo. Lakini kwa jinsi ambavyo Baba Levo alikuwa akizungumza katika Insta live, ni dhahiri kwamba anampenda mke wake Mama Ruby. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba Mama Ruby anapaswa kuweza kuwa mwelewa na anapaswa kujua kwamba wakati ambapo ameondoka Baba Levo alikuwa katika kipindi kigumu. Najaribu kuweka uwiano wa history, msije kusema labda mimi naingilia mambo ya watu, hapana. Tunajaribu kutengeneza. Unajua kuna wakati ambapo labda vitu vizungumzwe, na haswa mimi naletea kitu ambacho kipo reality. Baba Levo ni mtu ambaye ameonekana sana akishabikia vitu vya watu, na hili ambalo limeweza kumkuta Baba Levo inapelekea kwamba kutokuwa sawa na jinsi ambavyo alivyokuwa akiongea Insta live, dhahiri kwamba Baba Levo anapitia wakati mgumu. Unaona kabisa pale anaongea kwamba mimi binadamu, vitu kama hivyo. Nitakusogezea video uone kabisa hapa Baba Levo alikuwa akizungumza kwa uchungu, kwa ufasaha, lakini anaonekana kwamba bado anampenda Mama Ruby, bado anatamani kuwa na Mama Ruby, bado anamhitaji Mama Ruby kwa sababu wote ni wazazi, wamezaa watoto. Ni hivyo. Yes, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na nilikuwa nakuletea story kuhusiana na B Levo, Baba Levo na mke wake Mama Ruby, lakini pia anahusishwa kutoka naye kimapenzi Asma. Wapo sasa hivi wapo katika nyakati ngumu sana. Bwana, kufikia hapo sisi hatuna ziada. Bye bye.